Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tanzania itakuwa mwenyeji wa kongamano la sita barani Afrika la kisayansi la afya na magonjwa ya ini COLDA litakalofanyika Septemba 7 hadi 9 jijini Dar es Salaam. Hayo yamesemwa na mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya kongamano hilo kitaifa, Dr. John Rwegasha, ambaye pia ni mkurugenzi wa huduma za tiba hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kongamano hili la kimataifa barani Afrika linatoa fursa kwa wanazuoni na watoa huduma wote tajwa hapo juu kukutana mara kwa mara na kwa kushirikiana na wataalamu wenzao kutoka mataifa mbalimbali ya bara la Afrika kuweza kujadili mambo mbalimbali yanayoendeleza na kuboresha tiba ya magonjwa mbalimbali yanayoathiri ini la binadamu, vikiwemo virusi vya homa ya ini, yani viral hepatitis, hususan katika nchi za Afrika. Tayari Muhimbili tumeshaonyesha njia na hii inafuatiliwa kwa nchi nzima. Lakini mwamko pia upo kwa sababu hawa mnaoona mbele yenu hapa ni wataalamu wachache. Hii ni kamati ya kitaifa. Kwa hiyo tuna wenzetu wako Mwanza, tuna wenzetu wako KCMC, tuna wenzetu wako Dodoma, tuna wenzetu wako Mbeya, yani katika zonal level, ambao tuna azma ya kutokomeza ugonjwa huu ifikapo mwaka 2030. Kwa hiyo changamoto yetu sio kama ni kupunguza, changamoto yetu tunaangalia tumefikia hatua gani by muda huu. Sasa hivi ni mwaka 2023, tuna miaka 7 imebaki. Tumefikia katika hatua gani katika kukamilisha yale malengo ya kusema kwamba zaidi ya watu tumepunguza maambukizi kwa zaidi ya asilimia 90, tumepunguza mortality au vifo vinavyotokana na magonjwa haya kwa zaidi ya asilimia 65, na tumehakikisha zaidi ya watu asilimia 80 ambao wamegundulika na hivi haya matatizo wako kwenye tiba. Sasa hizo ndio indicators ambazo zinaonyesha performance. Na hao wenzetu wanaokuja mwezi Septemba kimsingi ndio wanakuja ku advocate mambo kama hayo, ambayo ninaamini kabisa kwamba na sisi kama Tanzania na kupitia viongozi wetu wakuu wa serikali wanaweza pia wakatoa takwimu sahihi zaidi kuonyesha kwamba ni namna gani tumeshiriki kikamilifu katika wito huu wa kimataifa.